Sura ya 5 kuanzia mstari wa 28 akisema, je, hatukuamuru ninyi kwa nguvu msifundishe kwa jina hili?
Sawa.
Nanyi tazameni, mumeijaza Yerusalemu mafundisho yenu, na mnataka kuileta damu ya mtu yule juu yetu.
Amina.
Mnataka kuileta damu ya huyu mtoto juu yetu ionekane ni sisi, kwa hiyo inaunguza. Mnataka kuileta hiyo damu. Hawa wamesimama nao wanasema hiyo damu ya Yesu mnataka kuileta kwetu.
Mm.
Wakati huo wanamsulubisha, wanataka kumsulubisha, walisema wao damu yake na iwe juu yetu na watoto wetu.
Ndiyo. Kabisa.
Alafu mbele wanasema unataka kuileta tena damu ya mtu huyo juu yetu. Ukisoma 29 anasema Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu.
Ndiyo. Amina.
Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu ambaye ninyi mulimuua mkimtundika katika awe mkuu na mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Na sisi tu mashahidi wa mambo haya, pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtiio. Wao waliposikia wakachomwa mioyo yao, wakafanya shauri kuwaua.
Sawa.
Sio kwamba walifanya shauri tena hawa ili watubu.
Ah,
Walichofanya wao wakataka kuendeleza ubaya zaidi, wakachomwa mioyo yao, wakafanya shauri la kutaka kuwaua.
ni kweli. Ndiyo. Sio kutubu.
Sio kutubu, sio kugeuka, sio kukiri kwamba kweli tumefanya ubaya huu.
Mm.
Wakafanya shauri zaidi na kwamba hawa hawawezi kutushinda. Kila siku wanashinda mtandaoni, hawawezi kutushinda, lazima tufanye tukio.